Mwanza.
Ndio.
Huyu nilikuwa na chat naye kwenye simu, akanambia ana mke.
Eh.
Nimekuja juzi jamani.
Eh.
Nimekuja Jumapili. Akanambia ana mke na kwetu si ni Msarani.
Namba yako inaisha na 26.
Hapana.
Namba yako inaisha na 25.
Inaisha na 13.
Kuma la mama yako. Ehe, sema.
Wale aliniambia ana mke.
Ndio.
Ndio.
Ehe.
Akanambia mimi naomba urafiki na wewe, nilikuwa na mke lakini tulishaachana.
Hebu angalia, eti ni mtu wa kutembea naye mwanaume Vicent ananibisha.
Aliniambia nilikuwa na mke na watoto wawili lakini tulishaachana.
Ndio.
Naomba tuwe marafiki.
Ehe.
Ndio.
Ehe. Jana mlikuwa wapi?
Jana tulikuwa mjini.
Mjini sehemu gani?
Tulikuwa MDC.
MDC eh? Mida ya saa ngapi?
Mida ya jioni.
Nilipokuwa napiga simu nilikuwa napokea.
Hapana, sijajua kama mlikuwa mnawasiliana maana aliniambia ana mke.
Ni lini ulianza naye urafiki?
Nimeanza naye tu juzi baada mimi sikuwepo naishi Mwanza.
Juzi gani ukinidanganya na kurukia.
Hapana, siwezi kudanganya.
Nieleza ukweli. Na kupiga chupa mbele ya watu, niambie.
Hapana, siwezi kudanganya. Hapana.
Umala yako umeanza lini?
Nisaidieni jamani.
Eh?
Sijaanza umalaya mimi dada.
Wewe umeanza umala lini? Una watoto wangapi?
Sijaanza umalaya na watoto watatu.
Kwa jina unaitwa nani? Una watoto watatu.
Ndio.
Ili likabaya la kutembea na kakako na kuuliza swali. Nilikuwa nakwambia unanidanganya, unaniambia hayuko huku ndani. Hivi unajua mimi ni masi wa Mungu.
Mimi sijui chochote lakini mama yangu. Mimi sijui chochote.
Mimi nakwambia ni masi wa Mungu.
Nilikuwa naishi Mwanza mimi.
Wewe alikuwa huku ndani? Eh, mama nani mafumo kule ndani kitandani, nenda kaangalia kitandani sasa hivi. Ingieni pale ndani mwangalie kule kitandani, nimevunja mlango. Akapanda juu akasogea pembeni, akajificha. Dada yake shahidi. Kaka hajatoka ndani.
Mimi sijui chochote mama yangu.
Hajatoka ndani Mama Judy. Ametoka. Eh, niambie.
Mimi sijui chochote kwa kweli. Maana mtu amekwambia hana mke, naomba urafiki na wewe. Hata ingekuwa ni wewe ni mwanamke kama mimi. Mimi sio kahaba na siishi wala huko.
Wewe una watoto watatu unasema sio kahaba.
Na watoto watatu.
Wanaume watoto watatu. Sasa mwanaume mtu anakwambia ameachana na mke wake, unamwekea gani ameachana na mke wake?
Kwani dadangu unavyokutana na mwanaume kwenye mahusiano, kwani unakuwa unajua undani wake mpaka atakaponena unaweza ukamuelewa? Maana hata mimi sina.
Hivyo mnyi mnaweza kuamini kwamba Vicent anaweza kufanya ujinga huu? Wakati mnamuonaga hapa mtaani anatembea anatembea, mnaweza kufanya ujinga huu? Niambieni. Niambieni. Mimi nateseka, wananchi, yani nateseka. Napambana mchana kutwa, natamani hata tutoke hatutoke. Mwanaume si ameingia na pepo gani? Huyu ni kababa kutembea naye jamani. Eti mtu akae, huyu ni mtu, huyu mwanamke ndio kuongea naye.
Hapana, mimi sijui chochote jamani. Nyie ni wanawake kama mimi. Unakutana na mwanaume anakuambia sina mke.
Eh?
Sina.
Jana mlikuja saa ngapi hapa nyumbani kwangu? Hapa ni kwangu. Jana moja saa ngapi?
Mimi sijui chochote mamangu, naomba uniache.
Mmeingia saa ngapi hapa ndani?
Mimi sijui chochote. Kwani mwanamke kama mimi dada?
Hapa ndani moja saa ngapi? Ulikuja na bodaboda, ulikuja wapi?
Hapana dada.
Ndio cha maana.
Sijui chochote kwa kweli dada yangu. Naomba unisamehe.
Ulikuja na bodaboda, ulikuja na nini hapa nyumbani?
Tulikuja na boda boda.
Bodaboda ndio iliwaleta. Saa ngapi?
Ilikuwa kama kwenye saa, sijui hata ilikuwa ni saa ngapi.
Mkalala. Wakati nampigia hapo simu hapo ndani, simu yangu alikuwa anafanyaje?
Dada, sasa mtu amekwambia hana mume. Kwa hata kama akipigiwa simu siwezi kujua anafanya nini kwenye simu.
Sasa wewe kama ni wakutembea na mume wa mtu.
Hapana dada yangu, hapana jamani, hata mimi na watoto jamani.
Wewe kisura unataka nife na ukimwi?
Hata mimi nina watoto dada.
Unataka na ukimwi?
Kweli hata mimi nina watoto, hata wewe una watoto.
Eh? Unataka nife na ukimwi?
Hapana, hapana.
Eh? Wanawake tunateseka, tuteseke. Kwa nini mnatuharibia ndoa?
Tunateseka. Basi dada yangu nisamehe, mimi sijui chochote lakini mimi sijui chochote kweli, sijui chochote.
Kwa nini mnatuharibia ndoa? Kwa nini mnatuharibia ndoa? Eh? Kwa nini mnatuharibia ndoa?
Sijui chochote.
Kwa nini kama nakupenda akimbia kuacha hapa?
Hajaniambia kama ana mke.
Eh? Kwa nini?
Sasa mimi kosa langu ni lipi jamani? Nyinyi ni wanawake kama mimi.
Eh?
Kuelezea jamani ukweli.
Mwanaume kama anampenda kule senge mkomboa.
Nyinyi ni wanawake kama mimi. Sijui chochote jamani mama sana.
Sasa umeamini kwamba mimi ni mke wake sio?
Ndio nimeamini sasa mimi nilikuwa
Na amekimbia
Eh?
sijui kweli.
amekuacha.
Mimi sijui.
Na amekimbia mke. Muelezeni wa mama wenzangu, muelezeni.
Amekimbia amekuacha.
Mpende
Amekukimbia amekuacha uliwe hapa.
Sijui chochote lakini
Uliwe hapa. Na ukikatwa katwa.
Hmm?
kweli mimi kweli ningekuwa ninafahamu mwanamke nisingekuwa na maana hata mimi na watoto jamani.
Muombe tu msamaha, muombe msamaha.
Mami naomba unisamehe.
Muombe msamaha. Muombe msamaha.
Piga magoti chini.
Sijui chochote nisamehe.
Msamee jamani maskini.
Naomba nisamehe.
Msamee. Mshike miguu.
Sijui chochote mama.
Mshike miguu. Mshike miguu. Huyu ana watoto.
Hata mimi na watoto. Hata mimi natafuta nina watoto. Lakini naomba nisamehe, sijui chochote.
Wanaume waongo.
Kwa nini Vicent anajizalilisha hivi?
Sasa ameleta hapa jamani.
Kwa nini Vicent anajizalilisha hivi?
Mimi sijui chochote lakini hata mimi nina watoto jamani, ninatafuta riziki lakini sio siwezi kudhalilika.
Kwa nini anajizalilisha hivi? Ni pepo gani analo? Huyu ni mwanamke kwa naye kumtomba huyu.
Hapana jamani.
Kwa nini?
Msamee jamani.
Kwa nini ananiaibisha hivi shemeji? Kwa nini ananiaibisha hivi shemeji?
Basi hapana, mimi sijui chochote jamani.
Maji nilikwambia mimi nikakakuona. I'm telling you. And I'm not proud for myself. I'm just stay with the God. Kwa sababu Mungu ananijua ninavyohangaika, Mungu anajua ninashughulika na Mungu anajua ninavyoteseka. Na ninaliaga kila siku namwambia Mungu, ikiwa ni wewe Bwana uliniumbia mwanaume, niweze kutoka naye nitatoka. Lakini kama si nijulishe siku ya leo. Ninaliaga hata kumkamata huyu dada hapa sio nilimkamata kwa nguvu zangu.
Naomba nisamehe dada. Sijui chochote kweli.
Niliamka saa 8 za usiku sauti iliniita, nikamkamata.
Ningekuwa ni kahaba nisingekuwa hivi.
Unasikia Majudi? Kwa hiyo siku ya leo nikikueleza ujue kwamba hata ukamwambia dada zako kuanzia leo kwamba nimefumania kweli kwa Leonia. Na tapeleka taarifa kwa mama yako kwamba nyumba yake imekuwa danguro. Nyumba yake imeshakuwa danguro, na umuombee mama yako wewe. Na mwambie eti jamaa mama unasikia? Huyu mtoto wa ule mama, amwambie kaka yake ameshakuwa mala. Muone analeta wanawake kule ndani kwako. Ile anachotaka hatakosa chote. Ni bora mimi nikapambana na maisha yangu na yeye akala maisha yake. Siwezi kuteseka.
Yatosha. Mwanaume anakudanganya mama na nini kwa boma? Message zote ziko hapa.
This is Truth Online TV.